Naam baba.
Njoo haraka sana.
Naam baba.
Kaa chini.
Naam baba.
Nakuuliza kwa nini umenitia hasara? Nakuuliza wewe, kwa nini umenitia hasara?
Baba, mbona mnasema mbona mimi nimekutia hasara? Ni wapi ambapo nimekutia hasara?
Unataka mimi nifilisike? Unataka mimi niwe maskini kabisa kwa ufahamu wako, si ndio?
Baba, ni wapi ambapo mimi
Kimya! Kosa langu nini kwako? Kukuzaa? Kukuamini? Kukushirikisha ndio kosa langu? Unataka kunitia hasara wewe Pepe, kweli?
Ni hasara gani ambayo mimi nimeweka ambayo mimi?
Kimya! Pumbavu mmoja wewe, mshenzi tu. Sitaki useme chochote tena kwa jinsi ulivyonikera wewe mtoto, sijui nikutapike, sijui nikufanye nini mbwa wewe, mshenzi wewe, wewe
Baba.
Bavu. Mshenzi kabisa, mshenzi kabisa. Pepe, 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 jamani. Pepe, nimemuua mwanangu.
Ni nini tena hiki? Ina maana baba yangu anaweza kunisababishia kifo? Na huyu mwanamke kaenda wapi tena sasa? Baby!
Mama, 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 hebu amka, kumekucha saa 12 sasa. Amka mwai mumeo, amka uende kwa mume wako. Unataka tugombane na mwanangu eh? Ah. We Tuli, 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 sikiliza. Unajua hivyo unavyofanya, unataka kuliweka hili jambo liwe wazi, liwe bayana. Tutaangaliana vipi mimi na mwanangu?
Mume wangu, mbona hivyo? Kuna shida gani?
Nakupenda mke wangu, lakini mimi naona ni bora kwanza uende nyumbani, kwa sababu usiku wa kuamkia leo tu tumelala njaa, na hii asubuhi sijui tutakula nini.
maana sina hata mia. Hivyo ni bora uende nyumbani kwanza, alafu mambo yangu yakikaa sawa, nije nikufuate mke wangu.
Pole mume wangu, lakini kiapo cha ndoa ni kwenye shida na raha. Mimi sipo tayari kuondoka, nitavumilia tu, na kama njaa inaua, mimi nipo tayari kufa. Siwezi kuondoka kwa sababu maisha ni magumu. Mungu ni wetu sote. Ipo siku mambo yatanyooka. Nakupenda mume wangu.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa.
Mende, Mende, Mende. Vipi, umeniruhusu ama?
Huu ni muda wa kazini. Unanichelewesha kwa ajili ya kuongea huo ujinga.
Mume wangu kipenzi, jaribu kutafakari angalau kidogo. Yule ni mamangu mzazi anayeumwa. Kaniomba nikae naye japo siku mbili, unaniambia naongea ujinga?
Kwa hiyo wewe ukienda atapona, si ndio? Kozi wewe ni dokta au dawa?
Kama hauhitaji niende, ni kiasi tu cha kuniambia kiustaarabu, na sio kuniambia maneno makali hivyo.
Mama, mama, mama.
Nisamehe mume wangu kipenzi kama nimekosea. Uwe na kazi njema na pia uwe na siku njema.
Tena iwe mwanzo na mwisho ukome kuwa unaongelea hili swala.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana.
Hebu inuka nenda kwa mume wako, kumekucha sasa. Unataka mtu agundue alafu itakuwaje? Tuli. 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 Kumekucha, amka uende kwa mume wako. Ba. Tuli. Tuli. Mwangalie kwanza. Hebu acha masiara huko bwana. Tuli. Tuli. Vipi? Wewe. Hebu sikiliza. We Tuli. Eh? Tuli. Tuli. Kumekucha, hebu amka. Unajua sio hivyo unavyofanya. Tuli, kwani una nini wewe? Tuli. Tuli. Tuli, amka bwana, wewe kwa mume wako. Siku kumekucha wewe.
Dadi.
Karibu.
Asante. Za asubuhi.
Mzuri mwanangu, habari gani na wewe?
Salama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Ameda, mshukuru Mungu nimeamka salama kabisa.
Msikize mume huko. Vipi leo kazini?
Leo kazini nimeona nipumzike nisiende kazini kwa sababu kesho ndo siku ya usaili kule ambapo tumekwenda kufanya usaili na tumebakia watu wawili tu, nafasi tunaigombea ni moja. Kwa hiyo nimefikia leo niweze kupumzika ili akili yangu ikae sawa, kesho nikaperform vizuri kwenye usaili.
Sasa itakuwaje baba? Maana biashara zangu na kutegemea wewe. Itakuwaje sasa?
Kweli baba, lakini umwandaa vizuri Chodu, ataenda kufanya vizuri kazini kwa siku ya leo ili kesho nikaperform vizuri.
Lakini sijalizika kabisa kukosa kwenda wewe pale.
Baba nisaidie tu kwa leo, najua hilo, lakini naomba unisaidie kwa leo niweze kupumzika ili kesho nikafanye vizuri kazini katika usahihi. Amen.
Sawa, nimekuelewa. Basi nenda kapumzike.
Nashukuru mzee wangu. Uwe na asubuhi njema.
Nawe pia. Hebu amka msikize. Sikiliza wewe.
Shikamoo.
Sio shikamoo. Unajua ulizime.
Mimi sijui chochote, nilikuwa nimelala tu.
Vipi sasa kumekucha sasa hivi? Bado uko kitandani kweli? Wa mtoto utakuja kujua ujue mimi. Mimi ujanja wangu na uzima wangu hapa kitandani tu. Lakini kwa hivyo ulivyofanya mimi nitakufa tu. Siponi. Unajua mumeo alikuja hapo.
Wewe mzee hatari sana. Umenipakia songoni.
Sio hivyo unajua. Hebu inuka uende kwa mume wako. Sasa.
Bye.
Kunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu.
Baby, unafanya nini? Na nilijua tu uko busy na game. Unavyopenda game sasa.
Yaani game inakufanya unakuwa na akili sana.
Nani kakudanganya? Achana na game bana. Unajua umeshakuwa mtu mzima eh?
Nakusisha.
Muone kama anafanya kitu cha maana mwenyewe. Hebu achana na masuala ya game, nimekuandalia chakula. Twende ukale. Kweli?
Kweli.
Haya, amka, twende ukale.
Tangulia basi nakuja.
Kwa sababu ya game tu unaniambia nitangulie. Yaani wewe. Haya.
Jesus.
Za asubuhi mume wangu.
Salama za kwako mke wangu.
Nzuri vipi? Ndo naenda mishe?
Hapana. Leo sitoki, nitashinda hapa hapa nyumbani kwa sababu kesho ni siku ya usaili na tumebakia watu wawili tu, mimi na mwenzangu, na nafasi tunaigombea ni moja. Hivyo nimeona bora ni vyema nishinde nyumbani leo. Vipi mke wangu, umetokea wapi? Mbona nimeamka asubuhi kitandani sijakuona?
Angel alinipigia simu akaniambia hayuko sawa, kwa alikuja hapo nje ya gate, kuna mambo tulikuwa tunazungumza.
Mke wangu, Waswahili wanasema kwamba alama za mtu mnafiki ni tatu, na maandiko pia yameandika hivyo hivyo. Ni wazi kabisa wewe unanidanganya, unaongea uongo mke wangu. Huwezi kuniambia umetoka kwa Angel ungali na nguo za kulalia. Ni kweli? Mke wangu, siku zote mwanamke ambaye anahitaji ndoa yake na anaheshimu ndoa yake hawezi kuongea na mume wake kwa kumpazia sauti. Nafikiri utakuwa umenielewa.
No Pepe, kuna vitu vingine unakera. Sasa unadhani nimetoka wapi? Au unadhani kunipata kiurahisi na wengine watanipata mimi kiurahisi? Mbona mimi sikufuatilii?
Mimi nimekushauri tu. Naam. Ni vyema kusikiliza tena. Siku zote mwanamke ambaye anahitaji ndoa yake ama anahitaji mapenzi yake yaendelee, huwa anaheshimu sana mume wake. Akiongea naye ampandishi sauti hata kama amemkosea yeye. Kwani unahisi kwamba sina sababu ya kukushauri? Sina haki ya kuongea mbele yako? Sina haki ya kukuuliza umetokea wapi? Anyway, tumwapishe Ibilisi. Utafanya ulaji, lakini wakati huo kumbuke kuna baadhi ya vyakula baba havitumii. Mimi nakwenda kumuona Tino mara moja mtaani. Baadaye.
Zizi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana.
Kumbe kuna mchele ulikuwa umebakia?
Hapana, nilikumbuka tu akiba yangu, nikaona nifanye hivi ili upate nguvu ya kwenda kutafuta.
Una akili sana mke wangu.
Karibu.
Ushaomba.
Nishaombea jikoni.
Moja. Mbili. Sasa nimeelewa. Akipiga chote nashinda njaa.
Haiwezi kutokea.
Haya.
Alafu baby, nina jambo la kukwambia.
No, kula kwanza bana.
Ngoja kwanza.
Jambo gani?
Ni mimba.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Mume wangu, unawaza nini?
Ni jambo jema, lakini Waswahili wanasema ndoa imelipa. Ila nafikiri huu sio muda mwafaka kabisa mimi nawe kupata mtoto. Kwa ushauri wangu naona wewe mimba tukatoe.
Niliapa kukupenda na kuwa na wewe katika shida na raha. Hivyo nakushauri mume wangu, nitazaa kwa hali yoyote ile. Kumbuka kuna wakati mtoto anakuja na riziki zake, na huenda ndo mtoto pekee Mwenyezi Mungu aliotujalia. Tukimtoa itakuwaje?
Samahani.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Naomba mimi niwaimishe.
Sawa.
Ee Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe wako, nakuja kwako kwa unyenyekevu. Tazama ndoa yangu inavyoyumba, ona mateso ninayopata katika ndoa yangu. Mume wangu mwenyewe niliyefunga naye ndoa kwa upendo amebadilika sana. Tazama sipati ule upendo wa ndoa yangu tena. Ee Mungu, tazama tuna mtoto Chichi, anahitaji malezi ya wazazi wake wote wawili, na pia anahitaji wadogo zake. Mimi mwenyewe siwezi kumlea, nawezaje kuwapata tukiwa kwenye hali hii? Ee Mungu, mume wangu haeleweki, ni mtu wa kunipa manyanyaso kila siku, mateso yasioisha, dharau. Kuna muda nashindwa kuvumilia hivi vitu. Siwezi kupenda mwanangu anione napitia hii hali. Nibadilishe mume wangu. Mungu, bila wewe mimi si kitu. Bila wewe mimi nisingekuwepo hapa. Mume wangu amebadilika sana, ni mtu wa kuninyanyasa, kunifanyia vitu vya ajabu, kitu ambacho sikipendi. Sipendi mwanangu aone hivi vitu ninavyovipitia. Sipendi aone haya mnayofanyiwa na baba yake. Ee Mungu, naomba unirudishie mume wangu, nibadilishie kama yule wa mwanzo. Mimi mwenye sio kitu, bila wewe Mungu bado mimi sio kitu tena. Sitaki mwanangu aone haya ninayoyapitia mimi. Sitamani ahisi chochote. Ee Mungu, naomba unibadilishie, badilishie mume wangu.
Baba, baba,
Tuli. Vipi tena?
nimekuja kuaga, naenda sokoni.
Pepe yupo?
Ametoka muda tu.
Unajua wewe binti utaniua mimi. Kwa jinsi ninavyokupenda utaniua mimi. Haya, ilikuwaje siku ile mpaka ukazimia?
Nahisi kwa sababu vishindo vyako maana nilizimia.
Hivi mtu mzima kama mimi, mzee kama mimi, naweza nikafanya vishindo vya kukuzimisha wewe kweli?
Sijui hata ilikuwaje.
Nimedata sana kwako. Sana yani.
Usipike mkubwa.
Ulisema unaenda sokoni, si ndio?
Mimi naenda sokoni.
Kuna kitu nataka tufanye.
Mwizi jamani, mwizi! Mwizi jamani! Mwizi nisaidieni jamani! Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Kaka nisaidie yule bwana. Mwizi nisaidieni jamani! Mwizi!
Ili uhakikishe kwamba mimi na wewe nakupenda. Sawa? Nenda kafanye mahitaji yako.
Oh, thank you. Ndio maana nakupenda.
Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Pepe mimi ni kijana wangu, mtoto wangu nimemzaa mwenyewe, damu yangu. Sitaki ajue chochote.
Nakuahidi, bibi hatojua chochote.
Tuifanye hii iwe siri kubwa sana, ili mimi niendelee kula
Unaniamini?
sana. Fundi anakufundisha wewe, fundi kweli. Mimi na mwanangu ndani.
Acha mambo yako bwana. Ngoja niwahi sokoni.
Asante, usichelewe kula, usinichiti.
Hapana. Usijali.
Pepe mwanangu, itabidi unisamehe sana, itabidi tule wote, maana ng'ombe azeeki maini. Mtoto ametitia, mtoto amekamilika. Bwana.
Vitu vyako vya hapa. Kagua kwenye pochi kama vitu vimekamilika.
Shukrani sana kaka, nakushukuru sana, Mungu akubariki, maana umeniokolea zaidi ya milioni 2.
Usijali kwa sababu sisi wanaume tupo kwa ajili yenu na tumeumbwa kwa sababu ya misaada juu yenu, kwa sababu nisipomsaidia mwanamke nitaenda kumsaidia nani? Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Sawa?
Sawa kaka, samahani, nilikuwa naomba namba yako.
Okay.
Unaitwa nani?
Sam.
Sam. Sawa, nitakupigia.
Sawa.
Lakini kwanza ngoja. Pokea tafadhali, ni shukrani yangu. Pokea kama shukrani.
Usijali. Mimi nimeamua kukusaidia tu.
Hapana bwana, usikatae.
Sure, kama nilivyokuambia mwanzo, sisi wanaume tumeumbwa kwa ajili yenu na tupo kwa ajili ya kuwapa misaada nyinyi. Kwa hiyo sihitaji malipo, ni msaada tu nimeamua kujitolea. Kuwa na amani kabisa. Amna.
Hapana, sitakuwa na imani. Usikatae, umenifanyia kitu kikubwa sana. Pokea tafadhali.
Kwa hiyo umeamua kunilipa.
Hapana, sina maana hiyo. Lakini ni kama shukrani kwangu. Unajua umenifanyia kitu kikubwa sana.
Okay.
Nakushukuru sana.
Usijali. Na kingine, wakati mwingine usiwe unapita njia peke yako. Usione tu barabara hii. Hii barabara kuna vibaka wengi sana.
Sawa.
Umeona, aidha ukipita uwe na mtu ambaye anaweza kukupa msaada au ubadilishe njia, upite hata kule kabisa, kwa sababu usione tu barabara hii imechangamka, lakini vibaka wanacheza sana hapo, kwa sababu wanajua watu wengi huwa wanapita maeneo haya. Kwa hiyo usiwe unapita peke yako, sawa?
Sawa.
Alafu kuwa makini sana.
Nakushukuru sana.
Asante, usijali.
Nitakupigia baadaye.
Ah, sawa.
Haya.
Ah, sawa. Amina.
Vipi utokako kwema?
Kwema, lakini sio sana.
Nini shida?
Udugu, naomba unisiri mimi na mume wangu. Meli niwe ndo msiri wangu. Nikwambie tu ukweli, mimi na mume wangu tunapitia kipindi kigumu sana kwenye maisha. Usiku wa jana tumelala bila ya kula. Asubuhi nikatafuta kiakiba changu, nikapika wali usio na mboga ili tule, mume wangu apate nguvu ya kwenda kutafuta, na sijui huko aliko kama amepata chochote au vipi. Nimeona nije nikuombe uniazime pesa ambayo itanistiri siku mbili tatu. Mume wangu akikaa sawa, nitairudisha.
Okay, usijali rafiki yangu. Nakuja.
Shukrani sana udugu.
Okay. Sisi ni sawa na ndugu. Kwa hiyo uwe na amani. Mkikaa sawa utanirudishia. Usijilazimishe kunirudishia ingali hamjakaa sawa.
Meli ni shoga yangu, pesa huwa haitoshi. Mi hata leo shemeji yako akipata tu nairudisha.
Okay. Lakini ni ushauri tu. Mimi siwezi kukushauri umwache Sam. Maana najua ni kiasi gani unampenda Sam. Lakini kwa nini usitafute mwanaume wa pembeni mwenye hela, uwe mbaba au mkaka? Ukikwama kama hivi anakusaidia.
Shoga yangu, nampenda sana mume wangu, naye ananipenda pia. Nitamvumilia kwa maisha yoyote yale. Naamini ipo siku atakuwa na pesa na nitayasahau yote, lakini kumsaliti hapana. Na siwezi kuwahenda wanaume wawili, nitabaki tu na mume wangu. Kama unaona mimi nakusumbua kuja kukuazima pesa, chukua tu, nitayavumilia maisha ya mume wangu.
Naomba usifikie huko rafiki yangu. Naomba unisamehe kwa ushauri wangu mbovu. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Naomba unisamehe.
Haya, ngoja mimi niende, asije kurudi akanikosa nyumbani.
Okay, sawa. Nakupenda sana udugu.
Haya.
Vipi? Maisha inakuwaje? Kama kawa. Oya. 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 Oya, ndio. Ah, vipi? Eh? Oya! Kuda Dadake sioni. Kumbe dadake. Wewe!
Kaka,
Mama!
shida nini?
Mungu wangu.
Shida nini?
Wamenimwagia wale, wamenimwagia saa. Naona sielewi. Hebu dada. Hebu mbona kama sioni? Hebu mwagie maji kidogo.
Haya
Eh. Ha. Ha. Ha.
kaka,
Sioni.
kweli huoni? Hebu na
Sioni! Sioni!
Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Wewe, nimesikia simu yangu inaita. Kwa nini umepokea sasa? Kwa nini umeongea naye?
Kwani unajua anaipiga ni nani? Bwana amani mume wangu.
Hebu leta simu.
Hata hivyo sijaipokea, nilimute tu.
Na bahati yako hujapokea. Wewe, kwa nini unashika simu yangu? Cheers.
Unatokea na makofi hivyo jamani. Nakimbiza mwizi.
Dada, samahani kidogo, tunaweza tukazungumza? Okay, dakika moja.
Mambo
Safi.
fresh kabisa. Naona umetoka zako, sijui ndo umetoka nyumbani. Nakuona mara kwa mara unapita, lakini natamani sana nipate hata siku moja nizungumze na wewe, na hamna siku ambayo kama ya leo nimefurahi kukutana na wewe sehemu kama hii. Nafikiri leo itakuwa ni siku yangu maalum kwa ajili ya kuelezea kile ambacho na feel kwenye moyo wangu.
He, we kaka vipi? Unaona kila mwanamke ni malaya eh?
Mimi sio malaya na nina mwanaume wangu ninayempenda na siwezi kumsaliti hata iweje.
Sijamaanisha kwamba wewe ni malaya, sijamaanisha kwamba nakudhalilisha, sijamaanisha hicho, ila mimi naongea hisia zangu kwako. Mi ni mtu pekee ambaye na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Nahitaji unipatie nafasi, nahitaji kukupa mapenzi, nahitaji kukupa furaha, nahitaji nikuhudumie kama mwanamke, upate kula, kuvaa, usiwe ni mtu wa kuhangaika hangaika. Na sasa ukiangalia mimi, cheki maisha yangu jinsi yalivyo, mi na maisha mazuri, ukiachana maisha mazuri na mapenzi pia. Ukinipatia nafasi utaamini.
Nimeshakwambia nina maisha nilionayo kwa mwanaume wangu yananitosha, na nimeshakwambia nampenda mwanaume wangu na sikuhitaji.
Sawa, najua bado huna maamuzi kwa sasa, ila mi wasiongeage kwa maneno, naongeaga kwa vitendo. Hii itakusaidia,
Sitaki.
sio hivyo, hii itakusaidia.
Maisha nilionayo kwa mwanaume wangu yananitosha, na nimeshakwambia nampenda mwanaume wangu. Sina tamaa ya vitu mimi.
Okay, taangalia basi cha kufanya, ila pointi ni moja tu, nakuhitaji sana. Kaa fikiria, maisha unaoishi na huyo bwana wako sio maisha. Maisha gani? Tafuta.
Karibu. Karibu. Vipi? Mbona hivyo?
Macho yangu hajawahi kunidanganya hata siku moja. Yaani hichi chakula ni kibovu kibovu kibovu, sijawahi kupata kuona. Hivyo umelelewa na wazazi kweli wewe? Yaani unapika chakula kama kigoli anayejifunza?
Nisamehe mume wangu kipenzi. Chakula ni kibichi? Au ngoja kama hujakipenda ngoja nikuandalie kingine.
We mpumbavu ni? Kaa chini. Hivi huoni kama unapoteza muda kwenda kupika chakula kingine? Uwazi kama unaharibu pesa? Mwanamke hujui kupika. Mwanamke hujui mapenzi. Mwanamke hujishughulishi. Yaani unashinda nyumbani kama mlinzi hapa. Sijui hata ilikuwaje nikakuoa wewe. Takuwa nililogo.
Muone unapika chakula kibaya na sura yako mbaya.
Mende, unaenda wapi? Subiri basi nikuandalie kingine.
Naenda kwa mwanamke anayejua kupika. Naenda kwa mwanamke anayejua mapenzi. Mzuri kama ameshushwa kutoka kwenye mwezi, na sio wewe mweusi.
Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya,
Mama Kija,
Wao, mume wangu, umewahi kurudi? Mume wangu, kuna nini?
mbona sikuelewi? Nimeamka asubuhi hatuna hata mia. Sasa hivi nakuta vitu kama hivi. Pesa wewe vitu ulivyonunua umetoa wapi?
Mume wangu, tulia basi kwanza, nipike tule, kisha nitakwambia.
Naomba uniambie pesa umetoa wapi? Kwa sababu haya mambo ya usaliti ni yameshaanza sasa. Hivyo nahitaji kujua tu pesa umetoa wapi.
Baba Kija, nitakwambia.
Unajua, na ndio maana mwanzo kabisa nilikwambia utoe hiyo mimba uende nyumbani, kwa sababu nilifahamu vyote vinaweza kutokea. Huwezi kuvumilia wewe. Haya sasa, nini unafanya?
Nilihofia tusije kushinda tena na kulala njaa. Nikaenda kwa rafiki yangu yule Meli, nikamwazima pesa 20,000 angalau itusogeze, tukikaa sawa tutamrudishia.
Una uhakika na hicho unachokizungumza? Na ni kwa nini pia hukunishirikisha?
Kwa hilo naomba unisamehe mume wangu, ila naomba uniamini, sijawahi kukusaliti na hata tupitie magumu kiasi gani sintokusaliti.
Nalifanyia uchunguzi.
Sawa mume wangu. Mume wangu, kuna lingine. Nilipokuwa natoka kwa Meli, nilikutana na kijana. Alisimamisha gari mbele yangu na kuanza kunitongoza.
maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Habari yako?
Njema dokta.
Okay, mgonjwa ni nani yako?
Ni mume wangu.
Aha, sawa. Basi kwa mujibu wa vipimo, Pepe Msisili ameingiwa na sumu kwenye macho ambayo imepelekea kupoteza kuona.
Mungu wangu. Dokta, mume wangu lakini si atapona.
Atapona, endapo mishipa yake ya macho itakuwa haijaathiriwa, lakini inategemea pia.
Dokta,
Yes.
kesho ni usaili na ni kazi ambayo nikipata inabadilisha kabisa maisha yangu. Tafadhali nakuomba nipambanie niweze kupona ili kesho nikashiriki katika usaili. Tafadhali nakuomba dokta.
Usijali, nitapambana kadri niwezavyo. Ugua pole. Kuna dawa hapa nimekuandikia ambazo utapitia pale dirishani, utaweza kulipia ili aweze kuendelea na matibabu. Haya, ugua pole.
Ama kweli kama hujafa hujaumbika, na sijui ni nani ambaye amenifanyia hivi. Ya Mwenyezi Mungu, naomba simama na mimi katika hili, nisaidie Mwenyezi Mungu niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida.
Ngoja nikafuatilie dawa. Nakuja muda.
Sawa.
Nilimkatalia katu katu, akanitupia pesa na business card. Niliokota pesa ilikuwa ni 40,000 na kuacha business card pale chini. Kwa hiyo hapo ukitoa pesa ya meli nina shilingi 40,000.
Mbona una mambo mengi sana mke wangu? Yaani una lot of takataka. Unataka kuniambia niendelee kuvumilia? Unafikiri akili yangu ya kufikiria kwamba hiyo mimba utoe itaondoka kwenye ufahamu wangu wa akili? Yaani bado nitabaki kustiki pale pale, utoe hiyo mimba, uende nyumbani ukapumzike, uniache kwanza nikae vizuri kifedha. Ushaanza sasa hivi vitu. Usaliti unaanza.
Hapana mme wangu, naomba uniamini.
Okay. Na hili nalo nitalifanyia uchunguzi. Na kingine, na mimi nina la kwangu.
Baby, nachukizwa sana na hii hali ya kuwa unakuja hulali unaondoka, alafu eti unasema unanipenda mimi kuliko mke wako. Na ifike wakati upange mitaala ya kulala kwangu na kwa mkeo, sio tu unasema unanipenda wakati kila siku nalala na kukumbatia mito. Sijui umenielewa baby?
Yes, nimekuelewa mpenzi, na nataka uelewe yule nipo naye kwa sababu nimemuoa na familia yangu ndio ilinichagulia, lakini mapenzi yangu yapo kwako. Furaha ya moyo wangu unayo wewe, na kwa kukuthibitishia hilo, kuanzia leo hii nalala na wewe hapa, na kama mitaala ndo inaanza leo hii.
Oh, kweli baby?
Yes. Salama, sema shida yako. Nipo kwa mwanamke mwenzio. Nipo kwa mwanamke mwenzio, yeye pia ni mpenzi wangu. Inawezekana leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia mlale njaa. Mimi huko sirudi. Mkitaka kuleni, msipotaka mlale na njaa. Yes, nimemaanisha.
Wow. Asante baby kwa kunipenda na kunijali.
Chichi, hebu njoo tule tukalale mwanangu.
Baba yuko wapi?
Babako bado hajarudi.
Sili mpaka baba arudi.
We ni mpumbavu nini? Babako angekuwa anajua unampenda angelala nje kwa mwanamke mwingine huko. Hebu njoo ule kabla sijakufumua hapa.
Sili mpaka baba arudi, asiporudi nalala njaa.
Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Mimi nakula.
Hebu amka kwanza tuongee kidogo. Akili yangu mimi bado inaumiza sana kichwa kuhusu ujauzito. Yaani bado napata ushawishi kabisa wa kutoa hiyo mimba. Nafikiri huu sio muda sahihi wa sisi kupata mtoto.
Sam, mume wangu, kila siku Waswahili wanaongea, hakuna kiumbe yeye anayejua kesho atakuwa nani. Wakati sahihi Mungu ndo anayejua. Ni budu kushukuru mimi kupata hii mimba, wakati kuna mabinti wanakesha kwa waganga na madhabahuni usiku na mchana ili washike mimba. Mimi ni nani Mungu kanipatia alafu tutoe? Una uhakika mbeleni tutapata mimba nyingine?
Una miadi na Mungu?
Unajua nakaa nafikiria na tafakari vitu ulivyonifanyia jana, umejifunzia wapi?
Oh, mtoto wa Kitanga wewe. Hivyo ni vitu vya kawaida tu. Hapo bado.
Ni hatari. Yaani kuna kuendea utaona nakuja na mizigo yangu yote huko.
Kweli baby?
Yes.
Wow. Karibu baby.
Sasa asubuhi ishafika. Kama unavyoelewa kule sijajua wamelalaje. Na pia sijawachia hela ya matumizi. Natakiwa niende kule nikaache hela ya matumizi, maana kuna kimsukule changu kidogo. Alafu baada hapo niende kazini. Si unajua kazi ndo kila kitu.
Baby, tunashinda wote mpaka jioni. Kazini utaomba ruhusa na kwa mkeo utamtumia pesa.
Sasa hapo kila kitu kina umuhimu wake. Wewe una umuhimu wako na kazi ina umuhimu wake pia. Kwa naomba niende alafu baadaye nitarudi.
Hapa ang'oki mtu baby, tunashinda wote mpaka jioni. Nguo zako zile pale nimeziweka kwenye maji.
Ah, jamani. Sasa hichi nini mama? Ah. Mimi naendaje kazini hivi? Usinifanyie hivyo mama yangu. Sasa mimi nafanyaje na kazini natakiwa niende? Sasa unadhani mimi kazini naendaje na nguo shalo?
Nahitaji nishinde na wewe, nipate muda mzuri wa kuenjoy na wewe. Ndio maana nikaamua kufanya vile. Nisingeamua kufanya vile, ungeondoka na ngali bado nakuhitaji. Nakupenda.
Ulichokifanya unaweza ukahisi umefanya makosa, lakini kwangu mimi imekuwa faraja kubwa sana. Yaani ingekuwa yule ndo anafanya hivi kama ulivyofanya wewe, ili nisiende tu kazini nishinde naye, sidhani kama ningekuja kwako.
Wow, kweli baby.
Yes.
Nakupenda baby. Hapo bado nitakupa zaidi ya hapo.
Ngoja nikwambie mume wangu, hawa mabinti wanaotafuta watoto usiku na mchana ni wale ambao walibeba mimba na kuzitoa, wakisubiri wakati sahihi na watu sahihi. Matokeo yake sasa, baada ya kupata watu sahihi na wakati sahihi, hawana uwezo wa kubeba tena hizo mimba. Wanazeeka wakiwa wagumba na ndoa zao zinayumba. Tuzae mume wangu, hii ndio riziki Mungu ametubariki, na yeye ndo ameona ndo wakati sahihi.
Tatizo lako wewe unahubiri sana. Yaani unahubiri.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Mungu ametujalia kiumbe na kuomba tusikitoe.
Sasa naomba unisikilize. Kama Kama ni njaa ituliomba. Sitaki kusikia umetoa miguu yako kwenda kuomba hela kwa mtu. Sitaki kusikia umetoa makongolo yako kwenda kuazima pesa kwa mtu. Naamini hiyo ndio itakuwa tiketi yako kutoa wewe hapa kurudi nyumbani. Hiyo hiyo itakuwa ni tiketi yako wewe hapa. Toka hapa mimi na wewe kwenda hospitali kutoa ujauzito. Tufie humu ndani, tuozee humu ndani. Umenielewa?
Sawa mume wangu.
Za asubuhi.
Salama dokta.
Vipi mgonjwa, umeshampatia chai?
Amesha.
Yes.
Kuna matumaini ya mama kupona kweli?
Kama nilivyokwambia, mgonjwa atapona endapo mtampambania na kutokumkatia tamaa.
Tutajitahidi kupambana.
Jali.
Dokta, mimi binafsi nakushukuru sana kwa ukarimu wako na kuweza kulipambania pia mpaka hapa nilipofikia.
Yes.
Kwa kweli natamani sana madokta wengine wangekuwa kama wewe kwa ukarimu na kupambania ugonjwa pia. Kwa kweli Mungu akuzidishie sana, nakushukuru sana.
Okay, asante, nashukuru pia. Natumaini nitarecover hivi soon tu. Mungu atajalia katika hilo.
Amina. Na kauli yako hiyo dawa, dokta.
Asante. Basi mi niseme tu nimewaruhusu mwende nyumbani, lakini kuna dawa ziko pale mtapitia ili aweze kuendelea na matibabu.
Shukrani.
Haya, ugua pole.
Asante dokta.
Hakuna kukita, afadhali ya jana, maisha machungu sana.
Kwani hivi kweli duniani kuna Mungu?
Mungu yupo.
Hakuna Mungu.
Yupo bwana we, yupo.
Angekuwepo mimi asingeacha teseke hivi.
Sio hivyo.